Ni msikilizaji kweli kweli, lakini sitamtaja kwa majina ndo asikasirike.
Eh.
So akawa amerudi hivi Nairobi, akaniambia vipi, tunaitana Babas. Vipi Babas, fresh, uko wapi? Niko Kitengela. Mimi siku hizi niko Kitengela sana, pale Pampered Village.
Eh. Ehe.
Akaniambia naja. Akakuja, ni mtu anaendesha V8, ni mtu amejiweza kidogo.
Ehe, ehe.
Fika paka pale, kaa chini, akaniambia ah, fresh bana. Akaniambia familia vipi? Tukatia story mingi sana. Akaniambia bana, unajua wife ananipeleka mbio sana, twende holiday December.
Mm.
Anampeleka mbio sana twende holiday December.
Holiday. Eh, eh.
Asema na mimi bana, sasa hivi nimetumia hela sana huu mwaka. Unaona eh?
Yes, yes.
Huu mwaka nimetumia hela sana.
Mm.
Nimenunua nyumba mahali pale, alafu pia kuna mahali anamjengea.
Okay, okay.
Alright? So pale aliponunua nyumba, amenunua na ameweka ile furnished apartment pia.
Oh, okay.
Unaona? Sasa pale inamletea hela bibi yake. Haya ni mambo amemfanyia bibi yake.
Amefanyia bibi yake.
Bibi yake by the way. Na kule ile anajenga pale ni ile ishaisha side moja, sasa washaingia. Akimalizia malizia.
Oh, akimalizia upande mwingine.
Unanielewa eh?
Yes.
Asema lakini huyu mwanamke bwana vipi bwana?
Anampatia presa.
Bwana anataka twende holiday, anasema ati kuna rafiki zao wengine, family friend wengine wametoka holiday, I think aliniambia ni mwezi uliopita huu.
Mm. Eh.
Sasa imemtia kiwewe sana.
Yeye pia sasa anataka.
Unajua wanawake wana hiyo tabia sana eh?
Mm. Eh.
Kina nani wameenda, mbona sisi hatuendi?
Sisi hatuendi.
Watoto tutawapeleka lini Mombasa?
Eh, eh.
Tutawapeleka lini? Wale walikwenda Diani bwana wakaenjoy.
Yes. Mm.
Sisi mbona hatuendi? Oh,
Ehe.
nikasema hapa ndo kuna kauli ya siku, na hii iwafikie wanawake. Okay, si wanawake, kila mmoja.
Kila mmoja wetu.
Listen here guys, nikamwambia Babas, ukirudi home mwambie mke wako kitu kimoja, alinganishe mwaka jana na mwaka huu. Alright?
Mm.
Do not compare yourself with your neighbor or your friends or another family.
Very true. Very true. Very true.
Last year you did not have a home.
Eh.
This year mko na nyumba mbili, hamulipi rent.
You have kabisa ake. Eh.
Mwambie bibi, mwaka huu haulipi rent, uko kwako na nyumba namalizia.
Eh. Hiyo ndio kitu unafaa kuwa unaangalia.
Wale wameenda holiday, lakini wamefanya nini?
Eh, alafu eh.
What have they done this year?
Yes.
For example, I'm just saying, for example, do not, usiingie pressure ya watu wengine jamani.
Yes. Kweli.
Usiingie pressure ya watu wengine.
Ehe.
Wewe binafsi, jana ulikuwaje na leo ukoaje?
Uko aje?
Last year ulikuwa wapi na leo uko wapi? You can't just go on holiday because people are going on holiday.
Yeah.
You have a house.
Huwezi fanya vitu kwa sababu watu wanafanya.
Ah, mimi ilinikasirisha sana. Ilinikasirisha sana kuona rafiki yangu ati hana amani, hana raha because
Very true. Ana amani ati kwa sababu bibi ana insist waende holiday. Juu eh.
nilimwambia mwambie huna kitu bwana. Just tell her you don't have money.
Na ubaki hapo kabisa.
Na ubaki hapo namwambia by the way, usiniongeleshe mambo mengine.
Mimi eh,
By the way, tusikosane, sina pesa.
eh,
So nikujengee, nimalize nyumba ama twende holiday?
ama twende holiday.
Wewe chagua.
Very true. Sijui mbona kimaisha Mwakideu, na hata si huyo tu peke yake.
Yes.
Hata tukiangalia kwa hii industry yetu ambayo tuko, ambayo ni ya usanii na entertainment, tunapata ya kwamba kuna watu ambao wanahisi maisha si yao kabisa, kwa sababu anataka kukaa kama yule mwingine.
Yes. Kabisa. Ati.
Haujui yule mwingine kama ni mwizi, haujui yule mwingine anapata pesa wapi, na wewe unataka kung'ang'ana, unaenda unachukua mpaka gari ya loan, unachukua gari ya haya ndio ufanane kama mtu mwingine, utapasuka msamba.
Ati. Ati. Kabisa. You know? Hapana, hapana. Wewe ndio challenge yako ni wewe.
Very true.
Jana ulikuwaje na leo uko aje?
Na leo uko wapi? Very true.
Watu wengine wanaendesha Vitz hapa lakini ana plot kama 10.
Very. Oh yes. Oh yes.
Eh?
Oh yes.
Na zingine amejenga pale, kuna wateja anachukua rent.
Eh.
Anaendesha Vitz tu ama Probox.
Yes. Oh yes.
Usijaribu kujilinganisha na mtu anaendesha V8.
Eh.
Mwache aendeshe V8 yake.
Hana kitu. Hana kitu.
Mwache aendeshe V8 yake. Yake ni ya?
Yake ni yake.
Usikimbilie kununua V8 pia wewe. Wewe endelea hivyo hivyo na progress yako.
Yeah. Yeah. A step at a time.
Endelea a step at a time.
A step at a time.
Wewe challenge ni wewe jamani. Challenge ni wewe, achana na watu wengine kabisa.
Mm. Mm. Wow, I like it.
Na ndio kauli ya siku asubuhi ya leo.
Powerful.